Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Nimeshika zamu yangu, nimeshika zamu yangu, nikimgoja Yesu. Nimeshika zamu yangu, nikimgoja Yesu.
Tuasifiwe. Shalom, shalom. Mwana kondoo ameshinda. Sasa mimi leo nasikia kitu kinachemka. Damu imechemka. Kwa kweli, japokuwa ninamwakilisha mheshimiwa, nitavunja itifaki kidogo na kuomba ruhusa yako nivunje itifaki kidogo, maana nisipofanya mambo fulani nitakuwa kama nimejinyima haki yangu. Nitakuwa nimejinyima haki. Lakini niseme kwa kweli nina furaha isiyo kifani. Nina furaha leo isiyo kifani. Jambo hili wakati limefika ofisini, nakumbuka tulijadili na mheshimiwa mwenyekiti, lakini na tukapanga kuja na timu, watu wengi kutoka kule taifa kabisa, kwa sababu kiongozi wetu sijui hata naweza nikamuelezeaje. Bishop Howard sijui hata naweza nikamuelezeaje. Ni mtu mkubwa, lakini unyenyekevu wake ni wa ajabu, si wa kawaida. Tumemtembeza kwa miguu kwa Dar es Salaam, wakati mwingine mpaka viatu vimeloa vumbi kabisa, huwezi kuamini kama ni bishop, lakini yupo tayari kufanya hayo kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya watu. Yeye ni mtu wa watu sana. Ndio maana leo tukiwa na siku hii ambayo naona kama ni mchanganyiko, na nachukulia kama ni birthday, kwa sababu leo nakumbuka miaka, umri wake umefikia miaka fulani. Inawezekana hakuzaliwa exactly tarehe ya leo, lakini leo mambo yote yamekusanywa, lakini mimi naichukulia kama birthday. Walau kwa mwaka huu tuiletelete hapa, hata kama ipo tofauti kidogo. Nachukulia kama ni birthday. Lakini pia leo ni jubilei ya kwake kwa ajili ya hizo kazi za Mungu, kazi ya uaskofu, lakini pamoja na kazi ya uchungaji. Miaka 25 si kazi ndogo. Lakini kingine aliyopitia mengine nayajua magumu, lakini Mungu wakati mwingine ili akufanye uwe wa muhimu zaidi anakupitisha kwenye magumu ili uimarike. Amen. Sasa naomba tusimame tafadhali kwa heshima yake. Kuna vitu nataka nifanye vurugu kidogo. Tusimame kwa heshima yake. Tuanze kwanza kuimba sijui nini birthday. Bahati nzuri kuna watu wana masauti. Nilikuwa sijasema sana. Mimi naitwa Ayubu Sanga. Imani yangu mimi ni Mkatoliki. Nilinusurika kidogo kuwa padri, baadaye nikaoa. Ni Mkatoliki, nisoma na seminari kabisa, lakini ni mwimbaji wa kwaya. Kwa hiyo nadhani watu walikuwa wananiona pale, mgeni rasmi gani huyu anachezesha sana mguu na kichwa wakati watu wanaimba. Nachanganyikiwa mkiwa mnaimba. Na vile mlikuwa mnaimba vizuri, hongereni sana na kwaya, naombeni mjipigie makofi. Vile mlikuwa mnaimba vizuri, yani unapata hisia kubwa kama ni ibada. Sasa hii na malaika kule mbinguni mnaungana kabisa, mnamwabudu Mungu. Hongereni sana, ile ilikuwa sio mchezo. Sasa mimi nataka kwa heshima hii tuimbe nyimbo haraka haraka kwa kifupi ili tusipoteze ratiba. Tuimbe haraka kwa ajili ya viongozi wetu hawa, hasa kwa ajili ya Bishop Howard ambaye amefanya makubwa na leo ni sherehe yake. Sasa hatuwezi tukasherehekea kwa kukaa tu, si ndio? Walau tuchangamke changamke. Kwa hiyo ukiweza kuimba imba na kusogea sogea na kucheza unaruhusiwa. Naomba turuhusu. Kanisa Katoliki huwa haturuhusiwi kabisa kucheza cheza hivyo. Wala nisingeruhusiwa. Maji hatumwagie. Pale tunamwacha, lakini huku tunaruhusiwa kutumia jukwaa kidogo. Hebu tuimbe sijui wimbo wa birthday hivi, ikitokea mtu huwa tunaimba nini? Kwa ajili ya umri wake miaka 65 Mungu amemjalia amefikisha. Tunaimbaje? Nani atuimbishie huo? Nani atuimbishie? Bahati nzuri hapa wote mnaweza kuimbisha. Hebu tuimbishie birthday. Tuimbishie.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Howard. Happy birthday to you.
Asante sana, shukrani sana. Tusikae, tusikae. Walau inaanza kupungua kidogo, lakini bado naumwa, yani ile wanaita excitement, bado naumwa msisimko. Ehe. Kwa kweli nina furaha kubwa kupita kiasi na naomba tushiriki kwenye furaha hii. Sisi ni wanadamu, Mungu ametuumba, lakini safari yetu tangu tumezaliwa mpaka tutakapoingia tena kwenye udongo ni ndefu sana, ina mapito mengi sana na wakati mwingi sana Mungu anatushindia. Sasa Bishop Howard amepitia mengi sana, na mimi nataka tumwimbie, tumsifu Mungu kwamba yote tunayoyafanya hapa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ni Mungu aliyefanikiwa, sio kwa akili yetu. Wanaimbaje ile? Haikuwa rahisi, si ndio eh? Si ndio? Mnaweza tukaimba, tuimbe tu akapela. Tunaimbaje? Haikuwa rahisi kufika hapa, si ndio eh? Au waimbaji hao wataalamu kabisa, nani anaweza katuongoza huo wimbo? Unaimba tu, nataka kiitikio tu. Ehe, sasa njoni tucheze. Rahisi kufika hapa, njoni tucheze, njoni tucheze. Siwezi, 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 siwezi.
Kutoka kule chini umenipandisha juu, umenipendelea jadi. Nimepita milimani, nikashuka mabondeni, sijaona kama wewe. Nilipokata tamaa ukanipa nguvu za kuendelea zaidi. Nimepita milimani, nikashuka mabondeni, sijaona kama wewe. Kwa wengine ni
Kawaida. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Imba. Siwezi, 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 siwezi. Mimi siwezi, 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 mimi siwezi.
Sasa kipi nimefanya hata nistahili unipe hivi vyote? Au kipi nimefanya ukafurahi kiasi cha kunipa heshima hii? Nina kitu gani Yesu nifanye waniseme nimeweza? Si walijua vyema Baba, nilikuwa si chochote si lolote. Ukaniokota tena ukaniokota, nashukuru kwa hapa nilipo leo. Haikuwa rahisi nifike, ni wewe Mungu uliamua. Kwa wengine ni kawaida kufika kama nilipo leo, ila kwangu ni muujiza, ni muujiza. Nakushukuru. Kama si huruma zako ningekuwa wapi?
Wapi?
Aiye, kama si rehema zako ingekuwaje?
Rehema zako ningekuwa wapi?
Umenivua vazi la aibu, umenivika vazi la heshima. Yesu Baba, nashukuru. Ndiyo maana nasema
Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Mi siwezi, ezi, siwezi, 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 siwezi. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, nawashukuru sana. Tumesherehekea kidogo, tumeimba, walau tumechangamka. Kama mtu alikuwa ameanza kulala, anasikia usingizi, Sasa unaisha. Sasa naingia kwenye itifaki. Naingia kwenye itifaki ya niliyotumwa. Na nimetumwa kubeba viatu vikubwa. Yaani miguu yangu hata robo haifiki kwenye hivyo viatu ambavyo nimetumwa. Lakini kwa uwezo wa Mungu, uwezo wa Mungu wa Bishop Howard ambaye ametukusanya hapa siku ya leo, naamini mambo yote yataenda vizuri. Nianze kwa salamu ya kiitifaki kutambua kwamba Mheshimiwa Baba Bishop Charles Asher Howard, Mheshimiwa Baba Askofu Frederick Steven Chingwaba, Askofu wa Free Anglican Diocese ya Morogoro, na pia ni katibu mkuu wa Free Anglican Church of Tanzania. Nitambue Mheshimiwa Regnard Mdugi, mchungaji kanoni wa Free Anglican, kanoni wa Anglikana Church of Tanzania, lakini pia ni katibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Morogoro. Lakini pia niweze kutambua Mheshimiwa kiongozi wetu Godrick Maile, kanoni wa Free Anglican Church of Tanzania, ambaye pia nimelea hasa katika ibada hii nimetambua kwamba wewe ni Vicar General kule kanisa Katoliki. Vicar General tunamuita msinyori. Sijajua Kiswahili kama kinafanana hivyo hivyo. Msinyori ni msinyore, ni mtu mkubwa sana, anakaribia kuwa askofu. Angalia watu wa nguvu waliopo hapa mbele leo. Mungu ni mkubwa sana. Amen. Na niweze kuendelea kutambua uwepo wa Alfred Nzarubala ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dodoma. Mkoa, kwa nini Dodoma imekaa sana? Nilikuwa nafanya kazi kule. Mkoa wa Morogoro, pia ni msemaji wa shirika la WAMATA mkoa wa Morogoro. Pia niweze kutambua uwepo wa Alhaji Kolofete, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa aliyepo katika mkoa wa Morogoro. Nitambue familia, nitambue mke wa Bishop Howard, nitambue mama mkwe wa Bishop Howard, watoto pamoja na dada yake Bishop Howard aliyopo hapa mbele. Niweze kutambua wageni waalikwa, wanakwaya ambao leo umetuimbia vizuri sana. Wakati mnaimba tulikuwa tunabarikiwa sana, ilikuwa ni zaidi ya ibada. Mungu awabariki sana. Niweze kutambua pia wageni wengine waalikwa katika shughuli hii muhimu. Na mwisho nitambue waumini wa kanisa hili ambalo tunaita lakini ni EFCT, manake Evangelical Fellowship Church Tanzania. Evangelical Fellowship Church Tanzania EFCT, ambao ndio wanajumuiya hii ambao tunakuja kumwabudu Mwenyezi Mungu katika eneo hili. Basi baada ya kutambua nyote mliopo, naomba nijitambulishe pia mimi, japokuwa ishatambulishwa, lakini jina langu naitwa Ayubu Joseph Sanga, ni mkurugenzi mkuu katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na pia ni katibu mahususi wa kamati kuu ya JMAT Taifa. Na nipo hapa nikiwa na furaha tukiwa tunasherehekea wote siku hii muhimu, lakini nipo hapa kumwakilisha kiongozi wetu mkuu, mwenyekiti JMAT Taifa, Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum, ambaye nadhani mnamfahamu nyote, mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, mwenyekiti taifa. Alipenda kuja, Lakini kwa sababu zilizopo nje ya uwezo wake nimekuja kumwakilisha. Lakini nikiwa namtaja yeye kama kiongozi wetu mkuu, naomba pia nitaje viongozi wengine wakuu, unaweza kuanza kupata picha kidogo. Tuna kiongozi wetu mwingine mkuu anaitwa Katibu Mkuu JMAT, Askofu Daktari Israel Ole Gabriel Massa. Yeye anaishi kule Arusha. Na huo ndio mchanganyiko JMAT mtaweza kuiona. Mimi hapa Mkatoliki. Halafu mwenyekiti wetu taifa yeye ni Muislamu. Nadhani unaweza kuanza kuona kupata picha jinsi tulivyo. Lakini tupo watu mbalimbali. Na bahati nzuri imeshaguswa kidogo kwamba JMAT hasa ni taasisi inayojumuisha wote. Taasisi inawaleta watu wote. Maana yake tunakuwa na watu wa dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali. Lakini pia tunakuwa na viongozi wa mila. Tujue wakati dini zinakuja katika nchi yetu zilikuja, hatukuwepo tangu nazo tangu zamani. Zamani tulikuwa na namna tunayoishi wenyewe, ambapo tulikuwa na viongozi wa mila. Tunawaheshimu nao, tunafanya nao kazi, nao ni sehemu ya JMAT. Kwa hiyo sasa nitaelezea kwa kifupi kwa sababu tayari tumetumia muda mwingi. Najua wanasema elimu ni bahari. Hatuwezi tukajua mambo yote. Mambo nayo nilionayo ni mengi mno. Hata tukianza kuzungumza kuanzia asubuhi hadi jioni nitakuwa sijamaliza nilionayo yanayohusiana na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT. Lakini picha haraka haraka tujue ni chombo cha mtindo huo. Inajumuisha watu wa dini zote pamoja na madhehebu yao, pamoja na viongozi wa mila. Lakini pia haishii hapo, mpaka na wafuasi wao. Na wafuasi ni sehemu ya JMAT. Ndio maana nina ndugu yangu hapa ambaye Alfred Nzarubala, nadhani yeye sio shehe wala sio askofu wala sio mchungaji. Yupo hapa. Mimi hapa nadhani hamjasikia najitambulisha kama mchungaji, kama shehe, kama nani. Mimi ni muumini Mkatoliki mwanakwaya, labda kama cheo kikubwa nacho ni mwanakwaya. Lakini nipo ndani ya JMAT. Kwa hiyo mtu asije akaogopa kwamba sasa kule kuna viongozi tu wakubwa hawa tunaowaona hapa mbele. Hapana. Ni ya sote. Wewe unayemwamini Mungu, unayeabudu katika namna unayoabudu, tunakuja pamoja tukiwa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Na tukiwa pamoja sio tunataka kuabudu tena. Wewe abudu kwa namna yako. Tunaheshimu unavyoabudu. Wala hiyo haitusumbui. Ukiabudu kwa kulia lia, hiyo sio mbaya kwa wengine. Ambao wataabudu kwa kucheka wacheke, hiyo sio mbaya kwa wanaolia, si ndio? Lakini kinachotufanya tuwe pamoja ni kwa sababu sisi ni kitu kimoja, ule umoja wetu, udugu wa Kitanzania, mshikamano, ushirikiano, maridhiano. Na ndio maana kuna watu wanauliza maridhiano, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, mnaridhiana katika nini? Kwani mligombana lini ndio mridhiane leo? Naambia pengine tafsiri wanakuwa hawaielewi vizuri. Kuridhiana sio lazima muwe mligombana. Katika maisha kuna mambo mengi sana yanahitaji maridhiano. Sasa tunaridhiana, lakini sisi katika jambo kubwa tunaridhiana katika amani ya nchi yetu ya Tanzania. Tunaridhiana katika mahusiano yetu, mahusiano mema, upendo. Na mimi ndio maana nakwambia leo damu imechemka sana. Wakati nakaa hapo nilikuwa napata shida, nasimamia kucha hapo kwenye kiti. Kwa sababu unavyoona haya maridhiano yanavyoonekana leo katika shughuli hii kubwa ya Bishop Howard. Nikimwona kijana pale ambaye anapata changamoto, ambaye yeye kwa imani yake ni Muislamu, lakini akiwa hana baya wala hatumuhamishi dini kumleta hapa, amekuja hapa kushiriki pamoja nasi katika sherehe hii, lakini tunataka aendelee kuabudu kwa namna ile anayoabudu. Na ndio maana mimi ni Mkatoliki, nashinda ofisi ambayo tunachanganyika watu wa dini mbalimbali, lakini sihamii dini nyingine. Siwezi kutoka Katoliki nikahamia dini nyingine kwa sababu sio lengo la JMAT. Hataki JMAT kusanye watu wabadilishwe dini. Haina hiyo, haitusaidii. Sisi tunataka ule upendo, umoja wetu, mahusiano mazuri tulionayo. Ile kitu watu wanasema Watanzania ni wakarimu sana. Watanzania wana roho ya peke yao. Pengine watu wengine wasingetaka kumsikia mtoto wa Kiislamu akiingia hapa, wakamchukua katika changamoto zake kama ni sehemu yetu. Lakini sisi tunasema huyu ni ndugu yetu, ni wa kwetu. Sisi wote ni watoto wa baba mmoja.
Tumetoka huko, historia yote inatoka kwa Adam na Eva, ndio historia ilianzia. Kwa hiyo wote ni ndugu, haijalishi anaabudu namna gani. Hata yule asiyemwabudu Mungu kabisa bado ni ndugu yetu. Tutamwambia tu muabudu Mungu kwa sababu Mungu yupo. Tutamshauri, lakini hatutamtenga kwamba sio ndugu yetu. Kwa hiyo unaweza ukaanza kupata picha ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini ni taasisi ya ajabu ambayo hutaweza kuiona hata moja inayofanana. Yaani kwa sababu mfumo wake ulianzia namna fulani kwa viongozi wa serikali, maono yake aliona kama alivyoelezea katibu wetu hapa Morogoro wa JMAT mkoa wa Morogoro, ni kwamba maono aliyaona waziri mkuu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Pinda. Ndio wazo lilianzia hapo kwamba tunahitaji kitu hicho, na baadaye mambo mbalimbali yakaendelea, vikao mbalimbali vikaendelea. Wakati ule rais alikuwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nakumbuka mwaka jana tulimwalika ya amani pale Sabasaba, na Mheshimiwa Kikwete alizungumza sana, tuna video za kutosha jinsi ambavyo anaipenda Jumuiya ya Maridhiano, kwamba anaijua historia ilitokea wapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho maono ya viongozi wetu wa nchi wa serikali waliona kwamba lazima tuwe na hofu ya Mungu ndipo nchi itaenda vizuri. Lazima tuwe na hofu ya Mungu ili nesi amhudumie vizuri mgonjwa bila kumtelekeza mpaka apate rushwa, si ndio? Lazima tuwe na hofu ya Mungu ili watu wa TRA wakusanye mapato kwa haki bila kuwaonea watu, na wakusanye mapato stahiki na serikali ipate mapato zaidi ili tuhudumie. Lazima tuwe na hofu ya Mungu ndipo huduma ziweze kutufikia, kama umeme, tunaona barabara. Yaani leo niwadokeze kitu. Wakati natoka Dar es Salaam na mdogo wangu pale usiku jana, nilikuwa nimevaa tu hizi nguo jeans na t-shirt. Na kwa nini nilivaa hivyo? Kichwani mwangu nilikuwa najua lazima tutagonga vumbi mahali fulani. Mpaka tufike hapa Sanje, mpaka tufike hapa Sanje lazima tutapitia kwenye vumbi mahali fulani. Kwa hiyo siwezi nikavaa hivi moja kwa moja tusuti twa mgeni rasmi. Wakati najua kuna vumbi mahali fulani, lazima haiwezekani lami imefika kote. Tunaenda tu, ananiambia kiongozi mheshimiwa ambaye amekuwa mwenyeji wetu, ametupokea kwa upendo sana. Tumeanza safari saa 10 usiku pale Morogoro mjini. Ananiambia tumekaribia. Na ananiambia lami haiishii hapo tunapoishia sisi, inaenda mbali sana huko. Nikasema kumbe mambo yapo hivi. Unajua wakati mwingine wanasema huwezi kujua gari kama inakimbia sana kama upo ndani ya hiyo gari. Wenzetu ukitembelea nchi nyingine, nenda hata Burundi tu, wala usiende mbali sana. Tembelea nchi nyingine uone maendeleo alionayo, endelea, angalia na ya kwetu. Hizi ni kazi watu wamejitoa. Hivi vitu tusivizoee tukaona ni vya bure tu vipo. Kwa hiyo tunafanya kazi na serikali, kwa sababu serikali yoyote itakayoingia madarakani sisi tutaiunga mkono hata kama ikiwa chama pinzani. Kuna watu wanaweza kuhisi JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ni kwa ajili ya chama, kusaidia chama. Hapana. Sisi tunaamini katika misafu yetu kwamba tiini mamlaka zote maana zatoka kwa Mungu. Mamlaka yote itakayokuja Tanzania, JMAT itatii. Haijalishi imetoka kwenye chama gani. Na lazima tuitii, sio hata wakikosea. Wakikosea tunasema, huwa tunatoa matamko. Na huwa wakati mwingine kwa sababu wale viongozi wa nchi ni wakubwa kwetu, tunasema tunaomba tuzungumze. Viongozi wa nchi ni kama wazazi, ni kama baba, ni kama mama. Kukiwa na kitu tunaona hakijakaa vizuri, hatugombezi. Unajua ukiwa na mzazi ndani ya familia, hata kama ameuza mahindi yote, watoto hamna iko, mtakula nini? Watoto wa mwezi mkaenda kumvaa baba. Baba una akili wewe, umeuzaje mahindi yote? Yeye anajua kwa nini ameuza, si ndio baba? Mpaka mmetokea hapo, mmeishi, mmekuwa wakubwa, baba anajua aliuza mahindi wakati gani mkawepo. Amen. Kwa hiyo tunaenda kwa hekima, tunauliza samani, tumeona baba umeuza mahindi yote, kwa hiyo sisi tutakula nini? Au kuna njia nyingine? Hivyo ndio JMAT tunavyofanya kazi. Sisi sio chama cha siasa cha ukosoaji wa kukera na namna fulani, hapana. Hiyo haitakuja kutokea kwa JMAT. Sisi ni taasisi ambayo kwanza ina hofu ya Mungu. Kwa hiyo tunataka kufanya kazi tukiwa na hofu ya Mungu, tunajua tutawatumikia watu vizuri zaidi. Na hii hofu kwa sababu tuna mashirikiano mazuri na taasisi nyingine mbalimbali. Tuna mashirikiano mazuri na idara na taasisi za serikali. Tuna mashirikiano mazuri na serikali yenyewe. Tuna mashirikiano mazuri na mihimili yote ya nchi.
Yaani serikali kuu, bunge, mahakama zote tuna mashirikiano mazuri. Hii hofu ya Mungu tunaipenyeza kote, viongozi wanaanza kuwa na hofu ya Mungu. Mtaona baadaye huduma zinazidi kuboreshwa na kila mtu anachokifanya anaona anafanya kwa sababu kinachofaa ndicho kifanyike. Unajua, ukishamtanguliza Mungu, ukitaka kutokea jambo baya utaona hapana, hili nisilifanye, kwa sababu Mungu ananiona hata kama watu wengine hawanioni. Na mamlaka, situmii mamlaka yangu vibaya, kwa sababu Mungu ananiona hata kama wanadamu wengine hawanioni. Sasa basi, ni kwa haraka haraka nikiwa nimeelezea hivyo, niseme nitoe kama kasemi na kidogo. Ndio maana sasa mara nyingi mimi si kama mgeni rasmi sana, mara nyingi ni mwalimu. Kwa hiyo naongea vitu ambavyo watu tupate picha kidogo, na natamani watu leo, yani iwe ni mwanzo wa kutengeneza jumuiya ya maridhiano yenye nguvu sana hapa. Na bahati nzuri tuna kiongozi wetu. Jambo ambalo nisije nikasahau kulisema ni kwamba Bishop Charles Howard pia ni afisa katika idara ya mambo ya dini taifa kule. JMAT ina idara mbalimbali. Ina uongozi ambao upo katika ngazi mbalimbali kuanzia ngazi ya taifa, au ndio viongozi wetu wakuu, ya mkoa, wilaya, mwisho kata. Lakini katika ngazi hizo zote, katika ngazi ya taifa ambayo ndio ngazi kubwa kuliko zote, kuna idara. Zipo idara 12. Na mimi ni mkurugenzi mkuu wa hizo idara zote 12. Katika hizo idara 12 kuna idara inaitwa idara ya mambo ya dini. Kiongozi mmojawapo katika ile idara ya mambo ya dini ni Bishop Charles Howard. Ni Mungu aliyofunulia wale viongozi walioona kiongozi huyu anafaa kuwa kwenye idara ya mambo ya dini. Nadhani umeona huruma yake na moyo wake kwa watu. Nadhani umeona huduma alizozifanya katika historia aliyoielezea hapa. Kwa hiyo anastahili na zaidi. Kwa hiyo najua ataendelea kutumika zaidi katika nafasi mbalimbali kubwa za JMAT ili aweze huduma yake kuifikisha mbali zaidi. Lakini zile idara zilizopo katika ngazi ya taifa, katika ngazi ya mikoa, wilaya na kata zinaitwa kamati maalum. Kwa mfano hii ya kwangu inaitwa idara kuu ya mipango, fedha, uchumi na utekelezaji. Kule taifa inaitwa idara. Ikija hapa katika mkoa wa Morogoro inaitwa kamati maalum. Ni kamati maalum ya kudumu inayoshughulikia mipango, fedha, uchumi na utekelezaji. Tunajua hatuwezi tukafika mbali sana kama tusipoimarisha uchumi. Mimi nimekuwa mwalimu pale Chuo Kikuu cha Dodoma. Nakumbuka ilipofika mwaka 2015 nilianza zamani walimu kila ukimaliza ualimu unaajiriwa hapo hapo. Kuna walimu hapa kidogo tunyoshe mikono, maana tuna viongozi hapa. Bahati nzuri hata kiongozi wetu Charles Howard pia ni mwalimu, ndio nimejua leo. Kuna walimu wengine tunyoshe mkono. Walimu katika ngazi yoyote. Unaweza ukanyosha mkono. Aha, mama ni mwalimu. Mimi mwenyewe ninyoshe kabisa mkono. Mwenyewe ni mwalimu. Ehe. Kwa hiyo walimu zamani ulikuwa ukimaliza shule unaajiriwa hapo hapo, yani hamna discussion. Lakini Mungu ametujalia nchi tumekuwa watu wengi. Tumefika milioni 60 na ngapi huko tunaitafuta. Kwa hiyo ni neema, ni heri. Wenzetu wa China wamekuwa wengi sana na uchumi wao duniani pengine ni wa pili au watatu. Lakini sasa ni wa pili. Kwa hiyo wingi sisi tunavyoongezeka kama taifa ni faida, sio hasara. Hatuwezi tukanungunika, Mungu ametujalia uzao mkubwa. Mojawapo ya baraka kubwa ambazo Mungu anaweza kazitoa kwa watu ni uzao mkubwa. Ndio maana nadhani mnakumbuka Ibrahimu aliahidiwa atakuwa na uzao mkubwa kama mchanga wa bahari, si ndio? Kwa hiyo uzao sio tuanze kusikitika tumekuwa wengi mno, sasa tutapata wapi kazi? Hiyo ni neema. Sasa tutumie ule wingi wetu kuweza kutengeneza maisha. Sasa mimi nakumbuka katika jambo ambalo nimekuwa nikilisema kama ushuhuda, mwaka 2015 nikiwa UDOM pale nilianzisha, kwa sababu mimi ni mtaalamu wa elimu, computer science, science za computer pamoja na biashara. Nilianzisha program ilikuwa inaitwa IPC, ICT Proficiency Course. Nilikuwa mle nawafundisha watu jinsi ya kutumia tehama katika kutengeneza mifumo mbalimbali ya biashara na jinsi ya kuanzisha biashara na kutengeneza vifaa mbalimbali vinavyosaidia biashara, ikiwemo kusajili na kuweka biashara ziwe rasmi. Nilikuwa na wanafunzi kila tunaita semester kule chuo. Kila semester nilikuwa na wanafunzi 400 nawafundisha. Kwa semester mbili kwa mwaka nilikuwa na wanafunzi 800.
Na nilifanya ile biashara, niliapply biashara. Mimi Mkinga kidogo tupo karibu karibu na Wachaga. Nilitumia principle ya kuwalipisha 50,000 tu. Unasoma masomo yote, nilikuwa nafundisha masaa 40. Ilikuwa inaitwa proficiency, maana unapata umahiri. Watoto wengi wamejiajiri sasa hivi, wengine wana printing units, wamekuwa na maprinter, wanafanya kazi, wanasema mimi ajira sitaki kabisa. Lakini pia niliwakatisha tamaa wasiombe kazi, waanze kujifunza kutumia akili walizopata vyuo vikuu kutengeneza kitu cha kuuza ili waishi. Maana tukiomba kazi sana, na sisi vijana sasa hivi tupo zaidi ya nusu ya Watanzania wote, tutaleta shida. Tutaanza kuleta magumu, maana kazi hazitoshi, na hata serikali ifanye vipi haiwezi kutupa kazi sisi sote. Hata binafsi private sectors ndio tunataka ziimarike. Private sector ya kuajiri watu inaanza na wewe uliyesoma degree, inaanza na wewe uliyesoma diploma. Elimu yoyote ulionayo inatosha, usije ukaiona ni ndogo sana. Jifunze namna gani ile elimu unaweza kuibadilisha ikaenda kufanya uzalishaji. Na hiyo ndio tatizo kubwa sana la elimu. Ikishafikia hapo umepata degree, wewe unatosha. Unakaa nyumbani unasubiria uajiriwe na unatuma kazi basi. Wakati unasubiri kazi unaangalia movie na video pale nyumbani. Nawaambia huo ni ugonjwa mkubwa ambao lazima tuuondoe kama tukitaka kusaidia vijana. Hilo ni jambo gumu. Mifumo tunayoweza tukaomba isaidie. Mimi nazungumza hicho kipengele hasa kwa sababu ya uzoefu wangu au utaalamu wangu au kazi yangu ninayofanya ya mkurugenzi wa mipango ya fedha. Kitu ambacho tunaweza tukaomba viongozi wetu wa serikali ambao ni wasikivu na wameshatusaidia sana, ambao wameshatoa mikopo kwa watu wanaosoma vyuo vikuu, tuseme mlitusaidia kupata mikopo, tunaomba tutengenezewe urahisi wa kupata mikopo mingine, sio ile mikopo ya masomo ya bodi ya mikopo. Sasa tupate mikopo mingine ambayo itatumika kama mitaji, tukafanye tuzalishe ili turudishe ile na wengine wapate, na sisi nchi iendelee kwenda, na sisi mifuko yetu ianze kuwa na kitu. Lakini pia kuna ugonjwa hapo, ukipata huo mkopo unanunua gari, maisha yako yanakuwa mazuri, unajenga na nyumba nzuri, halafu huwezi kurudisha. Na hiyo ndio sababu mara nyingi serikali huwa haitupi pesa. Kwa hiyo lazima tujifunze, pengine tuombe wataalam, serikali ikikupa pesa iseme haya, mpo wangapi? Tupo 10, tupo 20, mmeandika nini? Mtaleta hela bwana? Mtaweza kuleta kweli pesa? Ndio, tutaweza kuleta pesa. Haya, tunatuma huyu mtu, wewe hakikisha hao wanafanya vizuri kama wanavyotaka. Yaani tupate msimamizi, maana biashara bila usimamizi tunakula pesa, tunabadilika maisha, tunavaa suti. Kama mimi napenda kuvaa suti, hela ya mkopo ikija nabadilika, navaa vizuri, halafu siwezi kurudisha mkopo. Umeona? Kwa hiyo tuna mambo hayo tunataka kuyafanya. Na mimi kwa nafasi mbalimbali ambazo tunazo, nataka huu mwanzo mimi nitakuja hapa. Yaani kwanza nimegundua lami nafika hadi hapa. Katika vitu sikuwa naamini leo ni kwamba nimefika na lami mpaka hapa. Kwa hiyo naomba nikuahidi mheshimiwa, kwa sababu wewe ni kiongozi katika idara ya mambo ya dini. Naomba nikuahidi kabisa mimi mwenyewe nitakuja na baadaye nitatengeneza timu yangu na watu wengi sana. Na baadaye kuna timu ambayo wananisaidia viongozi wa mkoa kuitengeneza ambayo itakuwa ni kamati maalum kuu ya mipango, fedha, uchumi na utekelezaji. Nitakuwa na watu wangu na mimi nitakuja. Na wakati fulani kama hakuna ibada hapa nitakuwa naomba ili tunabadilisha linakuwa darasa. Tubadilishe maisha ya watu hapa. Naamini tutaweza kwa sababu tushafanya, hatujaribu. Tushafanya sana, hatujaribu. Kwa hiyo naombeni tujitoe wote. JMAT ni njia ya kusaidia uweze kupata exposure. Usiseme najitoa tu, no. Lazima ili tufike mbali, hizi imani tunazofanya na kumwabudu Mungu pia ziwe zimeungana na mifumo ya serikali, ndipo tutasaidia na serikali kuhudumia zaidi watu. Kwa sababu kama nilivyosema, tunakuwa na hofu ya Mungu, lakini tunaweza tukajua vitu vingine ambavyo pengine serikali walikuwa hawajaviona awali. Kwa hiyo hilo ni jambo mojawapo. Lakini jambo jingine, kwa niaba ya mwenyekiti JMAT Taifa ambaye amenituma nimwakilishe, na mimi nikasema ninakuja na koti langu kuwa mgeni rasmi, japokuwa mnajua mimi mgeni rasmi sitoshi sana, Mimi natakiwa niwe mwalimu hivi, ila sio ugeni rasmi. Nikasema nakuja na koti langu hapa ili nimwakilishe mwenyekiti wetu JMAT Taifa, ambaye angekuja hapa angeongea hekima. Yule mzee ana kipawa cha ajabu, sijui nimuite mzee, lakini niseme yule kiongozi wetu ana kipawa cha ajabu. Anaweza kuongea masaa mawili bila kupumzika kuita, na hayo mambo masaa mawili akaongea madini matupu. Sisi kule tunaita kuongea madini. Anaweza kuongea masaa mawili madini mtupu.
Amekuwa na uzoefu sana, amefanya kazi hizi za amani za watu kwa miaka mingi sana. Sasa niahidi kwanza hili jengo hili. Hatutaweza kuwa na nguvu kubwa sana, lakini walau kwa niaba yake naahidi tutatoa shilingi milioni 5 kwa ajili ya kusaidia hizi finishing zinavyoendelea. Kwa sababu hata katika familia mtoto anayejitahidi ndiye tunayempenda na kumsaidia zaidi. Maana kama tumeanza miaka miwili iliyopita tupo hapa, tunakoelekea ni kuzuri sana. Kwa hiyo walau tutachangia hiyo milioni 5 itakayoweza kusaidia hivi. Lakini jambo jingine, sijui bei halisi kwa ajili ya kijana huyu, ambaye huyu kijana hapa naona ametengeneza connection, ametengeneza muunganiko wa Waislamu na Wakristo vizuri sana siku ya leo. Maana yeye ni Muislamu lakini amekuwa hapa. Na hii maridhiano thamani yake inaonekana kwa mambo kama haya. Sasa kwake yeye tutapata kibaiskeli kipya. Naomba niahidi hiyo, mwenyekiti atampa kibaiskeli kipya. Lakini kitu kingine tutaweza kukitengeneza hiki anachokitumia ili hata hicho kipya kikipata shida anakuwa na nyingine, wala wanapaki pale nje. Kama wewe umepaki magari mawili yeye apaki hata vibaiskeli viwili. Kwa sababu kwa hakika mambo ambayo tunafanya na kujitoa kusaidia jamii ni mengi na makubwa sana. Ukishindwa kibaskeli cha huyu mtoto aende msikitini kumwabudu Mungu asubuhi, kwa kweli itakuwa sio sawa. Utakuwa hupendi wenzako wamwabudu Mungu. Hawa ni sehemu yetu ya jamii. Kwa hiyo lazima najua hili swala mwenyekiti wangu angesema hivyo, pengine angesema hata zaidi. Lakini naomba kwa sababu mimi nimemwakilisha nisemee hayo tu. Tutaweza kutafiti ili tuweze kujua bei ya kununua kipya ni shilingi ngapi, lakini pia tutakuwa na mawasiliano ya karibu ili tuweze kujua hiki kukitengeneza inagharimu shilingi ngapi ili asiteseke. Ndio. Na pia kwa ajili ya ushahidi wa mambo haya nimejifunza leo kwenye somo alilotoa Msinyori, naomba nimtaje kama Msinyori ile ya kanisa Katoliki, alilotoa hapa kwamba kuna kitu kinaitwa nadhiri. Ukisema ndugu yangu utoe. Sio naita mbwembwe, unapigiwa makofi alafu utoe, sio? Sasa hii commitment mimi nimekuja kwa niaba, lakini nitahakikisha hivyo vitu vinapatikana kama nilivyotumwa, na mimi nitasema majibu ni haya na kuomba unisaidie sasa. Na kama nimechemka siku nyingine usinitume maana naharibu. Lakini na pia kitu kingine ambacho kitaniongezea ile nguvu au itanifunga zaidi na ile nadhiri, nitaomba tupige picha na huyu kijana. Katika picha mbalimbali tutakazopiga moja wapo nitapenda tuwe na huyu kijana na viongozi wetu hapa. Ili hiyo itufunge zaidi, maana nitakuwa naziona hizo. Hakuna kujisahaulisha. Basi nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Asante.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.